Ebana, Diamond Platnumz bado anazidi kukimbiza kwa kasi kwenye Bongo Flava industry. Sio tu kuwa na followers wengi huko Instagram, lakini vile vile hata kuwa na idadi kubwa ya watazamaji wa kazi zake huko YouTube, nikimaanisha viewers, lakini vile vile hata watu ambao wamesubscribe, yaani wale watu ambao ni mafans wake wa damu damu kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Na hiyo yote maana yake ni kwamba kila kitu ambacho anakifanya Diamond kinakuwa na mapokeo mazuri na watu wengi sana wanakikubali. Sasa issue kubwa ni kwamba kumekuwa na ile ngoma ambayo ameifanya Diamond yani ile ngoma ya Innoss'B aliyomshirikisha Diamond, ile ya Yope. Hope inaipata poa kabisa. Nikisema Yope, hope unaielewa kabisa. Yani najua kabisa unaelewa Yope ni nini inamaanisha, kwa sababu ni wimbo ambao ulishika, yani ni kwamba yani ulikuja kwa kasi, alafu watu wengi sana wakaupenda. Unajua vile wabongo wengi wanapenda zile dance dance, na watu wengi sana wanapenda ile miziki ya kuamsha amsha damu, yani kuamsha amsha damu. Simaanishi singeli, lakini hata wasanii wengine wa kawaida wakiposti tu kile kitu cha sebene, kitu cha kurukaruka, cha kucheza cheza kidogo, mapokeo yanakuwa mazuri. Sasa kwenye huu wimbo wa Yope, I mean for the first time, na kwa muda mfupi sana umefikisha viewers milioni 60. Can you imagine? Yani milioni 60 alafu ni kwa muda mfupi sana. Nikisema muda mfupi ina maana ni almost miezi 4. Yeah, of course miezi 4 ina maana mpaka mwaka huu hapa kufikia Mei 2020, yani Mei mwaka huu hapa itakuwa na miaka 5 kamili. Sasa ina maana kama inasogea hivyo mpaka mwezi wa 5, ina maana viewers hawatokuwa tena milioni 60, ina maana hata 100 watakuwa wamefika. Kama tu I mean, kwenye hii kipindi cha miezi 4 Yope remix imekuwa hivyo, je, itakuwaje huko mbeleni? Na ikumbuke kwamba hii ilikuwa tu ni remix ambayo Innoss'B aliona ama Innoss'B aliona ni vema amshirikishe basi msanii mwenzake kutoka East Africa ili aone kwamba hiki kitu kitakuwaje, na ni kweli kimekuwa kimefanya wonders kuliko ule wimbo wenyewe wa OG ambao aliuimba mwenyewe, yani ambayo Yope mwenyewe OG ambayo aliimba mwenyewe Innoss'B, ambayo mpaka sasa ina miezi mingapi? Ina miezi 5, unajua, lakini ina viewers milioni 20. Kwa hiyo unaona ni parefu kabisa, milioni 20 wimbo wake mwenyewe ambao sio wa remix, yani ni wimbo wake mwenyewe kumshirikisha mtu, una viewers milioni 20 na una miezi 5, lakini wimbo ambao umemshirikisha Diamond unaona kabisa ni kwamba kitu kina milioni 60 alafu miezi 4. Wewe mwenyewe unaweza kuona kwamba nguvu ya Diamond kwenye hizi collab inavyokuwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Diamond na anapaswa pongezi. Kupitia Instagram page yake ameposti hiyo issue, unajua ameposti ka clip fulani hivi ka huo wimbo, wa Yope, lakini vile vile akaandika pale design fulani hivi kama ya kuwashukuru watu kwa namna ambavyo imefika mpaka sasa hivi, yani kwa hatua ambayo imefika. Yani ni kwamba ameposti pale kile kinanilia cha ame screenshot kule YouTube, akaandika pale ikionyesha ile viewers milioni 60, then akaandika pale milioni 60, yani 60 plus million viewers now, humbled and grateful. Unajua, yani then kwenye hashtag akaandika Yope Remix, then kwenye tag akamtagi pale huyo hapo official Innoss'B, na akamtagi director Ken ambaye alishiriki kwa asilimia kubwa sana ku direct then kwenye hashtag akatagi WCB for life, kwenye hashtag tena Afrobeats, hashtag tena Wasafi. Kwa ndo hivyo, humble and grateful, yani ni kwamba yani amenyenyekea kabisa kwa shukrani nyingi kabisa, kwa sababu bila sisi au bila mashabiki ina maana hiyo milioni 60 wala isingefika. Lakini vile vile sio viewers tu, bali hata wale subscriber, yani wale subscriber wale kwenye YouTube ni kwamba sasa hivi ni milioni 3 sasa. Yani ni kwamba kashafikisha milioni 3 subscriber, na amekuwa ni msanii wa kwanza kabisa kufikisha idadi kubwa ya subscriber kwenye YouTube channel yake. Na maana wasanii wengine wote wapo, wasanii wengi hapa East Africa, lakini kwa Tanzania ni kwamba yeye amefikisha hiyo milioni 3. Ina maana ni mtu ambaye anakubalika sana, na ni mtu ambaye anatazamwa, na ni mtu ambaye anafuatiliwa sana kwa namna moja au nyingine. So Diamond awa msanii, yani awa msanii wa kwanza kufikisha namba hiyo ya subscriber, I mean hiyo milioni 3 sasa, kwa sababu muda ule anapost ilikuwa kama milioni 2.99. Ina maana milioni 2.99 ukienda kwa masaa machache au dakika chache utakuta tayari ishafika milioni 3. Na usikute hivi ninavyoongea tayari Milioni 3 ishavuka, ipo na pointi kadhaa, kwa sababu ni mtu ambaye kila dakika mtu utamkuta anaenda kule, kila dakika mtu utamkuta anaenda anachungulia kwenye akaunti ya nanilia even. Lakini Yope vile vile imefanya vizuri sana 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 sana, na Diamond ameshukuru watu. Unajua, na watu wengi sana wamecomment kupitia nanilia hivyo alivyo post yeye, unajua yani kama mwenyewe Enos akasema yani anaogopa, yani kwamba anaogopa tu, akaweka na kimoja hiyo Enos B mwenyewe akasema anaogopa tu, tena akaweka na kimoja kama cha kujificha fulani vina comment nyingi sana zimetupiwa hapo. Na ikumbukwe kuwa wimbo wa Diamond, ule wimbo wa Nana, ndo ulikuwa unasemekana kwamba ndo wimbo ambao ulikuwa unaongeleka kuwa na viewers wengi sana YouTube kuliko nyimbo zake zote za Diamond, na ni wimbo ambao Nana aliutoa 2015. Sasa 2015 ndo ulikuwa na viewers wengi sana kuliko nyimbo zake zote ambazo unazifahamu. Sasa huo wimbo tayari sasa hivi una miaka 5 kasoro, unajua ni wimbo ambao una miaka 5. Sasa hii ni sasa kama ukishifikisha miaka 5 kamili itakuwaje sasa? Ina maana mpaka sasa hivi una viewers milioni 59. Sasa mpaka ufikishe milioni ngapi? Milioni, mpaka ifikishe miaka 5 kamili, ina maana itakuwaje? Yani itakuwa hiyo milioni 59 itakuwa kidogo imesogea, lakini haitoifikia hii Yope ambayo sasa hivi ina milioni 60 na bado inaendelea kusonga mbele. Kwa wimbo huu ambao ulikuwa unaonekana kabisa una viewers wengi, ni wimbo ambao ni sawa amefanya Nana, ni wimbo ambao alifanya Diamond, na ndio ulikuwa ni wimbo ambao kati ya nyimbo zake zote una viewers wengi sana ambao una miaka 5. Sasa hivi una milioni 59. Lakini Yope ambayo ni ya juzi kati tu ambayo ina miezi 4, sasa hivi tayari ina viewers milioni 60. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna nguvu kubwa sana Diamond endapo akifanya mziki ama akifanya collab na wasanii wengine kutoka sehemu mbalimbali, mataifa mbalimbali ama nchi nyingine kuliko kufanya mziki akiwa peke yake. Inaleta impact kwa sababu ukifanya na mtu ina maana wewe unakuwa na wale mashabiki zako, lakini na yeye pia atakuwa pale na mashabiki zake. Ukimuona hata nyimbo ambazo amefanya na Mr Flavour, Diamond amefanya na Mr Flavour, zina yani imeonekana zina impact kubwa sana. Yani ni kwamba amepata vitu vingi sana, zimemsogeza kwa namna moja nyingine, kwa sababu yeye ameenda pale na mashabiki zake, lakini vile vile hata yule Mr Flavour, lakini hata Enos na yeye alikuwa na mashabiki zake. Kukicombine pale hazungumziwi Diamond tu, bali watazungumziwa wote na wataangaliwa wote kwa pamoja. Ni kila mmoja atawaleta pale mashabiki zake kuangalia ama kutazama kile kitu, na ndio maana watu wanakuwa ni wengi sana wanaotazama hiyo ngoma, unajua, kuliko kufanya peke yako. Unajua ni sawa nguvu ya mtu mmoja, unampa kidole kimoja akivunji chawa. Na ndio maana sawa watu wengi sana wanafanya mziki peke yao, lakini mara nyingi sana siku hizi wanapenda sana kufanya collab, na sio kufanya collab na watu wa Tanzania hapa hapa, bali na East Africa. Yani ni kwamba wanafanya mziki kutoka sehemu na watu kutoka mataifa mbalimbali. Enos amekoma ndio kusema anaogopa tu, then Lava Lava akasema ye bwana mzee, hii nyimbo sijui mliifanyaje, kama ijirudie tena hivi, unajua, akamtagi pale Diamond, na maana ni yani elewi nyimbo imefanyaje fanyaje yani. So wote ukiitazama wewe mwenyewe unatamani urudie, rewind rewind, unajua. Huyo akasema our target as your fan is milioni 100 na 100 million. So relax and watch us brother Simba King of African Sound. Yani ni kwamba target yetu ama malengo yetu kama sisi fans wako ni milioni 100. Kwa hiyo tulia tu, angalia, yani tuangalie sisi, unajua, and watch us brother, yani tuangalie sisi mashabiki zako tutakavyoendelea kukufanyia wonders. Ina maana target ni kufikisha milioni 100. Ina maana amemwambia kama Diamond kiasi kwamba hivi asirizike na hiyo milioni ngapi hiyo, unajua. Aha, kama huyu anasema East African best song, yani ni kwamba huo wimbo wa Yope ni East Africa best song, yani ni kwamba ni best song wa East Africa. Huyu akasema baba sikupendagi but TZ huna mpinzani mkuu. Banani ampendi lakini Tanzania hana mpinzani. Huyu anasema sijawahi jutia kumshabikia Simba. Huyu anasema hii inaenda mpaka milioni 100. Huyu anasema nyimbo yako ulioifanyia artist jivunie, mbona hatujui jamani zaidi ya hizo za kudandia. Huyu anasema juu huwa mnanunua, hawa wananunua viewers eti huwa wananuaga viewers. Huyu ndo mtazamo wake, ila ndo hivyo jamani. Diamond Platnumz ameshukuru watu, lakini vile vile kwa Mpaka kufikia hapo, kwa hiyo huo wimbo kufikia milioni hiyo hapo. Lakini I mean, kuna watu wanasema eti sizungumzii mimi, kuna yale maneno yanayosemekana kwamba design fulani hivi, I mean, mafanikio mengi yameanza kuyapata Diamond Platnumz baada ya kutoka kwenye penzi la Hamisa Mobetto au baada ya kuachana na Hamisa Mobetto. Ina maana huko kote, unajua alipokuwa na Hamisa Mobetto, na maana alikuwa akifanya mziki vile alikuwa haoni impact, yani ni kwamba alikuwa haoni matokeo mazuri, la baada ya kuachana na Hamisa Mobetto ku move on na mahusiano mengine, ameona kabisa kuna maendeleo ambayo yanaendelea. Unajua bana, hili naweza nikaliamini kwa sababu unaambiwa ni kwamba sio kila sehemu ambayo utakuwako basi kila kitu kitaenda sawa. Unajua unaweza ukaingia sehemu au unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu ukajiona kama una nuksi, kwamba baada ya kuingia hapo ndo unaona vitu vingi vyako vingi yani vina drop drop, mambo mengi yako yanakuwa yanakwama. Unajua yani kukwama kwama sana kuliko vile ambavyo ulikuwa awali, ndio hapo unaanza kujiona msichana huyu kuna kitu, yani ni kwamba mbona baada ya kuwa na mbona kule kulikuwa kwa hivyo. Yani inasemekana kwamba baada ya Diamond kutoka kwa Hamisa ndio mambo yake yameanza kuwa mazuri. Sijui nini ukweli, ila ndio hivyo jamani. Yope remix ya Enos B na Diamond imefikisha milioni 60 viewers, lakini kwa upande mwingine tayari Diamond ana subscriber milioni 3 YouTube. Nini cha kuongezea hapa au nini mtazamo wako kuhusiana na hii habari? Na kwa hura ku drop comment, usahau kushare, ku like na kusubscribe pia.